Kadzo wasemaje? Kwa sababu pia mahusiano ya siku hizi twayajua.
Unajua hii generation ya siku hizi ndio mbaya kabisa. Hata ukiangalia hizo takwimu za wenye wamegonjeka ni za hawa wa miaka kuja chini kabisa.
Ni vijana.
Kwa sababu gani? Hawajijali. Saa hii watu ni walevi. Bernard, tunaweza ondoka hapa tuingie pale mbili tatu tayari nishakupenda, hata sitajali.
Ukweli. Ukweli kabisa.
Sasa kesho asubuhi ukiniambia basi mimi nimegonjeka, sasa hapo ndo akili zinanirudi, ninajuta, ninajuta.
Mm. Mm.
Lakini lau watu wangekuwa wanajijali, nikijiogopa mimi, hata huyu mwenzangu akijiogopa, hatutaambukizana wengi.
Mm. Mm. Kabisa.
Ni sawa, wengine walizaliwa na huo ugonjwa na wengine waliupata wasijue, wengine walirepiwa.
Mm. Mm. Mm.
Ninakubaliana nayo kabisa, lakini kuna wale mwenye anasema kwa kuwa mimi niliambukizwa, hata mimi nitaambukiza,
Mm. Mm.
Na wako wengi pia hao.
Ukweli.
na ambapo ni vibaya kabisa. Mimi kama umenipenda, wacha nikwambie, unaniona hivi ni mzuri kabisa, lakini mimi nina hivi, nina
Ukweli kabisa. Mhm. Kabisa. Mm.
Lakini nyanya, ile ambayo tunauliza ni siku ya kwanza umekutana na mtu mnachumbiana pale, ni baby baby, utamwambia wakati huu ama bado utasubiri?
hivi, nina hivi. Mimi sitasubiri, manake likianza tu linamea.
Ah, lakini watu moja.
Haina vibaya nije ni kudisappoint Bernard.
Wasemaje?
Hakuna mambo ya kusambazwa kijiji.
Wajua shida ni moja. Angalia moja, ule mtu mwenye waambia, labda mimi ni mtu tu private, mi sipendi mambo ya public.
Hebu ngoja tumsikie wasemaje.
Alafu nakwambia tu, alafu anaenda kunitangaza kwa kijiji mzima.
Sasa mimi ngoja nikwambie.
Kwa hivyo hapa wewe unaogopa kutangazwa.
Goja goja.
Kabisa.
Sasa nyinyi mnasema mumejuana.
Mm.
Wale wameoana na moja ako na virusi na mwingine hana, na bi mwenzake anakunywa dawa kwa choo.
Hana. Hiyo ni makosa sana.
Mm.
Anaweka dawa zinawekwa kwa sink, zinawekwa kwa chupa, zinawekwa huko.
Mm. Mm.
Kila saa 2 ule mtu anaenda kwa choo na anaenda na
Anaenda na meza.
Unaizishi na mtu jamani anywe dawa na amejificha na
Ah, ni wengi.
hata siku moja.
Ah.
Mwingine anaambia bwana na bibi anauliza bwana, ai, ukajua mtu ako na virusi unaweza fanya nini?
Mm.
Anasema mimi, unaona hii lori inakuja, nashikanisha. Na mama ako na virusi, anaambia
Sasa
Violet.
mzee, kaa na virusi yako.
Hii udaku ni kama imekuingia.
Kabisa.
imeniingia vizuri sana. Unajua ni vizuri sana hata unaimeza na ukificha, usimwambie, manake unaona huyo ana like huyu mimi niko na yeye.
Mm.
Huyu hajui niko positive.
Mm.
Sasa nikija kumuuliza unaonaje kama nikipimwa nikipata positive, niko positive utafanyaje?
Mm.
Huyu anasema atajirusha kwa lori akufe. Hiyo sasa inanifanya nisimwambie, niendelee kuficha hizo dawa,
Kabisa.
Na sitamwambukiza.
nimeze, sitamwambukiza.
Kivipi na mimi niko nao?
Wacha nikwambie.
Borake tu bora
Tusomeshwe sasa kwanza, kuna zile njia.
Mm.
na meza dawa vizuri, bora na meza.
Mm. Mm. Hata ambukiza.
Wewe ficha, ukitaka kuficha ficha, na hata usimwambie, lakini bora umeze vile
Mm. Mm.
Kwa hivyo hapa hofu
Kwa hivyo
inafaa.
ni kwamba mtu anajirusha.
kumaanisha mtu mwenye anameza madawa hawezi kuambukiza.
Hawezi, hawezi.
Exactly.
Nyanya tunatatizana akili.
Kuna vitu tatu na ni nzuri sana ameleta hivi.
Naam.
Sasa hivi tuko HIV ni 38 years old. Huyu congrats, ana 35.
Ana 35.
He's one of the oldest people living HIV. Kwa hivi. Lakini zile mavitu zimekujia, moja tuna PrEP. Kuna dawa hata saizi ukakuwa na virusi mimi nikunywe na nilale na wewe siwezi pata.
Hautapata.
Na nikunywe kila asubuhi kila asubuhi. Kuna ingine inaitwa PEP.
Pep.
Yes.
Baada ya matokeo umefanya mapenzi, kondom imepasuka ama hamukuwa na kondom ama mzee alikuwa mlevi alisahau, asubuhi 72 hours kama hazijaisha unameza
Unameza.
Unaweza.
siku 28 kila siku saa 2 ama saa 1 ile masaa utaamua.
8.
Ambapo tuko na very good things zimetokea ambazo zinaweza kusaidia kuzuia virusi ya ukimwi.
Lakini huoni kana kwamba kuna watu watachukua advantage sasa kwa sababu wanajua kuna PEP, kuna PrEP.
No. No, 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 no. Sasa ile kitu umefanya na thank you NTV. Mmetupatia nafasi ya kuambia dunia mzima yale mambo iko.
Naam.
Sababu niambie, mtu ni makanga, mtu ako kwa garage huko, hana time ya kusoma, hana hizi information, ambapo ile awareness ilikuwa inaletwa kwa TV, ile awareness ya posta haiko.
Kabisa. Kabisa.
Sasa vitu zinaendelea, watu hawajui na hawajui watafanyia nini, na hiyo ndio inafanya
Eh.
Wewe Bernard hujaishi kwa na ile labda hasira, umefanywa umepata character development huku Nairobi, unaona huyu msichana huyu kumpatia dawa yake
maambukizo kuja.
Ni
Mm.
lazima nimwambukize.
kumwambukiza.
Utamwambukiza aje?
Eh. Na wewe kuandikia tabia.
Amemeza dawa for 35 years, atamwambukiza aje?
Mimi hata sasa hivi nilale na msichana mwenye ako negative.
Negative.
Ataendelea tu kuwa negative because I'm undetectable.
Ndio maana tunazaa watoto wako negative pia.
Kwa hivyo watu wao wanaogopa bure.
Wanaogopa.
Ni kwa sababu hawana masomo.
Ukiwaambia vile tunawaambia hivi, kuna watu saizi wanasema hapana, ni uongo. They don't believe.
Wanakataa.
Lakini afadhali waogope, manake muoga aliishi miaka mingi nyanya.
Hawaamini.
No, anaogopa na matumizi hata ya kondom hajui.
Wajua.
Hata hajui kutumia.
Mwoga aliishi ni nyanya.
Aliishi miaka mingi.
Lakini ni muoga basi awache hizo.
Lakini hata mtu aje akwambia tumeenda naye, lakini mimi ni mgonjwa.
Ni muoga.
Wewe unataka mzima ndio yuwafa, mgonjwa yuwabakia.
Muoga, muoga abstain. Muoga abstain. Muoga abstain na akae nyumbani.
Lakini.